Yes, jambo ambalo linaitwa credit bwana, huwa ni issue ya msingi sana, kwa maana kwamba yani mtu anapokuwa amefanya kitu na ukatambua thamani ambacho amekuwa amekifanya huwa ni msingi sana, na hii inakuja mara baada ya mahojiano ambayo yamefanywa kati ya Billnass pamoja na yani mahojiano ambayo yamefanywa kati ya Sallam Jabir pamoja na Billnass, msanii wa Bongo Hip Hop Tanzania, mume wake Nandy huyu, unaona bana. Sasa Billnass amekubali kitu ambacho uwezo wa Salama Jabir, na amesema kwamba ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuigwa kwenye sekta ya media Tanzania kutokana na ujuzi ambao wameendelea kuonesha na umwamba ambao wameendelea kuonesha kwenye soko la media Tanzania. Billnass anasema kwamba ni mara chache sana kwa mastaa kukubali kufanya interviews na baadhi ya online medias, na sio kwamba ni kwa nia mbaya, ila ni kwa sababu tu ya namna ambavyo baadhi ya watu au baadhi ya content creators wanakuwa wanashindwa kufuata misingi ambayo inakuwa inahitajika katika masuala mazima ya uandishi wa habari, kwa maana kwamba kuanzia namna ambavyo title inakuwa inaandikwa, mtu anapokuwa ametoa taarifa, kichwa cha habari kinavyokuwa kinaandikwa kinakuwa kinalenga kumchafua mtu ambaye amekubali kufanya mahojiano, jambo ambalo linakuwa sio. So kupitia ukurasa wake wa Instagram wameshusha ujumbe mrefu sana akisema kwamba moja kati ya mahojiano niliyoyapenda na kuwa huru zaidi na @SJ, na kwa maana Salama Jabir, na nimependa mapokezi ya mahojiano haya kuanzia engagement na compliments nyingi nilizopokea kutokana na mahojiano haya. Lakini kusema ukweli, ubora wa mahojiano hutengenezwa na anayehojiwa tu kwa kujibu kwa weledi, bali hutengenezwa na mtazamaji, mtangazaji anayehoji na watayarishaji wa kipindi. Kiukweli kuna wakati unaulizwa maswali ya udaku au uchochezi kiasi kwamba unakosa mudi ya kujibu au kujibu vitu vinavyoweza kukuingiza matatizoni. Yani unakuta interview ya Billnass alafu mtu anakuuliza kuhusu baskeli ya Roma, kitu ambacho hakikuhusu, hujui undani wake wala uelewa nacho. Lakini kikubwa unakuta mwendesha mahojiano anatazama namna gani atapata watazamaji na likes bila kujali athari zinazo inaweza kutengenezwa, uchochezi na kutokuwa na lengo la mtu kujifunza au kupata ujumbe wowote bila kujali hivi vitu huwa vinabaki. Swali jingine nililopenda kwenye mahojiano haya ni namna ambavyo headline yake ya YouTube ipo kawaida tu, Salama na Billnass mjukuu, lakini unakuta umefanya mahojiano mazuri, unakutana na kichwa cha habari cha kichonganishi au cha kudhalilisha mpaka unajiuliza kosa lako ni nini. Yote ni lengo la watu kupata engagement. Wacha niseme kitu, wacha niseme kitu, wacha vitu viwe organic. Nimewahi kufanya mahojiano na baadhi ya watu na yakawa positive na yakawa kwenye trending bila kulazimisha. Amemtolea mfano Simulizi na Sauti kwa maana ya Sky, Simulizi na Sauti, okay, Mila Dayo Lilomi na Jabil Saleh The Real Less na wengine wengi. Na hii ya Salama pia iko YouTube on trending. Sio kwamba huwa tunakataa mahojiano au hatupendi kupush kazi zetu kupitia interviews, ila wakati mwingine tunaogopa kuingizwa kwenye migogoro kwa ajili ya views na likes za watu wengine. Comments pale akawa amecomment Stukiz, lakini pia kama amecomment anaitwa Solanta, lakini pia watu wengine wengi wametoa maoni yao. So issue ambayo Billnass amesema ina ukweli na ni muda ambao wahusika wote wanatakiwa kufanyia kazi kitu ambacho Billnass ameamua kukiainisha, kwa sababu always lisemwalo lipo na kama halipo linakuja.
Binafsi unasemaje kuhusiana na issue ambayo Billnass amefunguka? Lakini pia ni kusihi kwenda kufuatilia hayo mahojiano bana ambayo Billnass ameyasifia sana kupitia ukiandika tu Salama na Billnass utapata kwa urefu zaidi. Naamini itakuja YouTube channel ya Salama Jabir, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Bana, usiache pia kubonyeza neno comment, usiache kucomment hapo chini na kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele vile vile uhusike, ili mambo yawe super kabisa.